Naam, bwana, nadhani utakuwa unakumbuka siku ya harusi ya Jux na Prissy bwana, ndo mara ya kwanza kabisa kumwona Diamond akiwa yupo close na mrembo wake ZUCHU, maana walikuwa wako katika mtafaruku, katika songo mbingo ndombolo, ugomvi mzito kati yao. Umeona bwana eh? Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba siku ile ndo tukaona wakiwa wamerudiana ghafla tu tukamwona ZUCHU akiwa yuko close na Diamond anamkatikia miuno na nini, na video zikasambaa sana mitandaoni. Then ZUCHU akaja akaposti picha zikiwa zinamuonyesha yuko na Diamond katika mikao fulani hivi ya kimahaba, lakini pia tukaona videos ambazo zilikuwa zinamuonyesha Diamond, Jux pamoja na Prissy wakiwa na ZUCHU pamoja, wakapiga picha ya pamoja kama familia. Kwa hiyo tokea hapo tukawa tumeelewa kabisa kwamba ule ugomvi umekwisha. Umeona bwana eh? Yani ule ugomvi umekwisha. Kwa hivyo basi moja kwa moja Diamond na Jux, sorry, Diamond na ZUCHU they are back together, yani wamerudiana rasmi. Sasa baada ya hayo yote, at the end of the day, kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba wakuzungumza wenyewe wazi kwamba wamerudiana, lakini tumekuwa tukiona wakiwa wako very close, kwa sababu hata kipindi Mbosso amepata ruhusa kutoka wodini hospitalini alipokuwa amelazwa kutokana na matatizo ambayo yanamsumbua ya moyo, alivyorudi tu nyumbani tumemwona Diamond na ZUCHU ndo moja kati ya watu wa mwanzoni kabisa kwenda kumjulia hali Mbosso. Umeona eh? Kwa hiyo kama wameanza tena kufuatana fuatana hivi, it means kwamba they are okay, yani kwamba wako pamoja. Sasa jambo ambalo limekuja kuthibitisha kwamba hawa bado wanapendana ni posti ya Diamond leo, siku ya wapendanao, siku ya Valentine's Day, ni kwamba Diamond amemposti ZUCHU akaandika kwamba lile neno mtamu kama nini. Diamond ameposti picha ya ZUCHU alafu akaandika kwamba lile neno mtamu kama nini ama mzuri kama nini ama nakupenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndiyo wewe kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao. Wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa nami zaidi yako. And I cannot wait for our big day. E bwana, hebu pause kwanza. Mambo hayo. Hayo ni maneno ya Diamond. Kwanza kabisa Diamond amemfananisha ZUCHU na ile nini ambayo watu wanaiongezeaga kama kivumishi cha kitu fulani kwenye upande wa sifa. Yani bwana ule mtu bwana ni mzuri kama nini sijui. Bwana ni mtamu kama nini. Bwana kitu fulani ni kitamu kama nini. Sasa ile nini ndo ZUCHU kwa Diamond. Mambo hayo. Hiyo ni point ya kwanza. Point ya pili ni kwamba Diamond hapa amedrop bomb ambayo tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho hatujawahi kuona Diamond akikizungumza kwa mwanamke mwingine yeyote zaidi ya ZUCHU kabla ya hili aliyoposti hapa kumhusu ZUCHU. Diamond amethubutu kusema kwamba hakuna mwanamke ameishawahi kumpenda kama ZUCHU. Katika wanawake wote ambao Diamond ametembea nao, hakuna mwanamke ambaye ameshawahi kumpenda kama ZUCHU. Hebu imagine, haijawahi kutokea hii issue, alafu unaelewa kabisa kwamba Mnyamwezi ameshakata pisi kali sana hapa town. Unaelewa? Yaani katika pisi kali Mnyamwezi ameshazikata nyingi sana tokea way back kitambo huko. Tokea ma celebrity hawa ambao sisi tunaona kwamba ni wakali kwa kipindi hicho wako kwenye piki, Diamond alikuwa na role nao kama kawaida. Hapa tunamzungumzia mtu kama vile Wema Sepetu kipindi hicho alivyokuwa yuko on top of the world, alafu kuna warembo wengine kibao hapo kati, lakini pia mpaka sasa hivi hivi karibuni tu miaka 4 hapo nyuma tunafahamu kwamba Diamond alikuwa anapiga bakora watoto wakali sana hapa mjini, lakini katika hao wote ambao wameshawahi kuwa nao, wote ambao wamezaa nao, akina Hamisa Mobetto na Tanasha, Zari na wengine wengi ambao watu wafahamu ambao walikuwa wanaruka na Diamond kwa siri siri, hajawahi Diamond kumpenda mwanamke yeyote kama the way ambavyo anavyompenda huyu bidada wa Kizanzibari ZUCHU. Mambo hayo. Diamond hajaishi hapo, nilikuwa nimeweka pause tu nifafanue kidogo kiundani kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao tunawafuatilia kwa karibu sana lifestyle yao. Sasa maneno kama haya unajua kabisa kwamba Mnyamwezi kweli amekamatika na amependa haswa, maana ameandika hivyo kwamba hajawahi kupenda mwanamke mwingine yeyote, na ameandika hivyo kwa Kiingereza kuonyesha msisitizo actually. And then Akamalizia kusema kwamba I cannot wait for our big day, akiwa anamaanisha kwamba yani nashindwa hata kuisubiria siku yetu kubwa. Hapa nadhani anazungumzia swala la ndoa. Inawezekana kwamba Diamond kweli anataka kumwoa bibi Zuhura, lakini hakuishia hapo, akasema kwamba unaniangusha tu kwa kutokujua huyu fala anakupenda kiasi gani na kuacha hawa nzi wa mitandaoni wa kuendeshe kwa kutumia vitu vidogo tu vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote ile zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine's Zuchu, Happy Valentine's nini. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo Diamond alivyoandika. Huu ndio ujumbe wa Diamond aliouandika kwenda kwa Zuchu. Kwa hiyo hii imeshakuwa official mzee. Yaani hii ishakuwa official kwamba Diamond bwana yuko serious na huyo binti kwa jinsi ambavyo ameandika. Maana mpaka Professor J hapa mtu mzima amekuja kucomment, ameandika kwamba bwana kubwa sana hii mwanangu, alafu akamtagi pale Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine hapa Baba Levo amekuja ameweka emoji nyingi sana za kucheka, emoji pamoja na mikono juu. Matutu Nyebange amemtagi hapo Diamond na Zuchu. Kwa mtu anasema bwana woyo. Kuna bidada hapa anaitwa Miss Reni ameandika woyo. Bwana mliokuwa mnamsema Zuchu kwamba ni king'ang'a, mtaweka wapi sura zenu? Mambo lelelele huku na mwezi wa 4 ndoa mwaka huu huu. Wambea mtafuti kwa kujificha, maana yajayo yanafurahisha. Aristote amekuja naye pia amecomment hapa, ameandika kwamba bwana kuku wa kienyeji unakula hadi mifupa. Ameandika hivyo Aristote. Nadhani jumbe za Aristote nadhani kila mtu atakuwa anazielewa, huaga zina vimaana fulani hivi vya low key. Akisema kuku wa kienyeji unakula mpaka mifupa, anamaanisha kwamba Zuchu ni mtoto fulani hivi natural. Umeona eh? Ehe, haya. Zuchu mwenyewe sasa amekuja hapa amereplay. Ameweka comment na yeye katika hii posti ya Diamond. Au vipi bwana? Sasa post comment ya Zuchu sasa nataka nikusomee hapa comment ya bibie Zuhura. Zuchu ameandika hivi, I love you more. Sorry for the late reply. Nakupenda. Alafu akaweka pale emoji ya kulia, emoji ya makopa, alafu akaandika kwamba I'm grateful for you and I'm not going anywhere. Umeona eh? Yani kwamba nakushukuru na pia vile vile siendi kokote. Kwa hiyo Zuchu naye pia amezidi kuweka mizizi katika haya mahusiano yake na Diamond. Kwa hiyo kwa kifupi nadhani hapo utakuwa umeelewa what is going on. Page kibao zimeripoti mpaka huku Wasafi nao pia wameripoti hiyo, wamekuja kuvumisha, wameandika kwamba sijawahi kupenda kama ninavyokupenda. Diamond ameandika ujumbe huo kwenda kwa Zuchu. Kwa hiyo page kibao zimekuja kuzungumzia hilo swala. So at the end of the day watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba labda Diamond katika wanawake wote ambao ameshawahi kuwapenda, yule Sara ambaye alimwandikia wimbo Nenda Kamwambie, Sara ndiye mwanamke ambaye amempa ghadhabu Diamond kutafuta maisha. Sara ndiye mwanamke ambaye inasemekana alishawahi kumtesa sana Diamond na vilio vikawa vingi, alipendwa sana. Lakini sasa kwa maneno ambayo leo Diamond ameyazungumza inaonyesha kwamba Diamond amempenda Zuchu kuliko hata Sara. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.